Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikukaribishe sana wewe ambaye unatutazama na umekuwa ukitutazama, wewe ambaye unatuangalia na kututazama kwa mara ya kwanza, hujawahi kusubscribe channel yetu hii ya Mnyasa Media, nikuombe sana uweze kusubscribe channel yetu hii ya Mnyasa Media ili uweze kupata vipindi vyetu kwa uharaka na kwa urahisi zaidi. Leo tuko na mtumishi wa Mungu mchungaji, tutazungumza naye kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo usiyojua. Kubwa zaidi tutagusia juu ya swala zima la wimbi ambalo limeibuka siku hizi. Kuna wachungaji, mitume na manabii ambao wao wanaanzisha makanisa, inasemekana wanaanzisha makanisa ili waweze kuingiza shekeli, kuingiza fedha. Leo tutazungumza naye na mchungaji hapa atuambie hili jambo likoje na iko vipi. Mchungaji, hongera na kazi ya Mungu.
Asante sana.
Jina lako ni nani? Mtazamaji aweze kukufahamu ambayo anatazama kwa mara ya kwanza.
Mimi naitwa Mwalimu na Mchungaji Helman John wa kanisa la Sauti ya Matumaini Tanzania ambalo linapatikana Mabibo Sokoni katika mji huu wa Dar es Salaam, katika jengo la Soyo Hotel, ndipo mahala ambapo Mungu ametupa kufanyia ibada zetu kwa sasa.
Kuna hili jambo ambalo linaibuka sana, linatajwa na watu kwamba baadhi ya wachungaji, mitume na manabii baadhi, sijasema wote, baadhi, mtazamaji, sio wote, baadhi wanaanzisha makanisa ili kuweza kuingiza fedha. Hili jambo unalizungumzia vipi?
Jambo hili kwanza kabisa niseme kwamba ni maneno ambayo tunayasikia na wakati mwingine yamechafua sura hii ya kumtumikia Mungu, kwa sababu baadhi ya watu wanaamini kwamba kila mtu ambaye anafanya kazi ya Mungu anafanya kwa sababu ya maslahi binafsi, lakini ni tofauti. Kuna ambao wanafanya kwa maslahi binafsi, lakini kuna watu ambao wanafanya kazi ya Mungu kama sehemu ya kulitumikia kusudi ambalo Mungu amewapatia na kwa wito maalum. Sasa swala hilo kwamba kuna baadhi ambao wanafanya kazi ya Mungu kama njia ya kupata fedha ni swala ambalo lipo, lakini si swala sahihi. Kwa hiyo ukiniuliza nalizungumziaje, nalizungumzia kwamba sio swala sahihi, kwa sababu ukisoma katika maandiko unakuta neno la Mungu linasema kwamba mmepata bure, toweni bure.
Kuna hili jambo la biashara kufanyika makanisani. Wewe hujawahi kulisikia sikia kwamba kuna biashara zinafanyika kanisani, kuna watu wanapeleka fedha ili wapate kitu fulani? Hicho kitu hujawahi kukisikia?
Nimewahi kusikia kwamba kuna wakati pengine mtu mwingine anahitaji kufanyiwa maombi, anaambiwa pengine leta kiasi fulani cha fedha au anaambiwa leta fedha ili uweze kupewa labda kifaa fulani cha kiroho. Nimesikia mambo hayo.
Wewe unazungumziaje ya mambo?
Kama nilivyosema awali, mimi ni kitu ambacho kwanza sifanyi. Kwa nini sifanyi? Ni kwa sababu ninaamini kwamba huduma ya kiroho ni huduma ambayo mimi ninapaswa kuitoa bure kwa mtu ambaye anahitaji. Kwa maana kama mtu anahitaji kupata huduma ya maombezi, anahitaji kupata ushauri, ni swala ambalo sihitaji kuliwekea kiwango cha fedha ili kwamba ni lazima mtu alipe kiasi fulani cha fedha ndio aweze kupata huduma fulani. Lakini kama kuna uhitaji kwamba ili huduma iweze kuendelea, labda kuna uhitaji, ninapaswa kumwambia kwamba hii huduma ili iweze kuendelea kuna uhitaji huu. Kwa hiyo kama Mungu anakujalia unaweza ukachangia ili huduma iweze kuendelea, lakini sio niseme kwamba ili uweze kupata maombezi inabidi utoe kiasi cha shilingi 100,000 au utoe kiasi cha shilingi 50,000 au utoe kiasi cha shilingi 10,000. Ni swala ambalo halipo sawa katika maana nzima ya kumtumikia Mungu.
Ugawaji wa mafuta na chumvi na udongo na kadhalika, hivi vitu unavizungumziaje kiutumishi wa Mungu?
Mimi ni vitu ambavyo sifanyi. Sasa wale ambao wanafanya inaonekana kuna vifungu wanavitumia. Sasa pengine wanaweza kama wamekosea tafsiri ya vifungu hivyo. Ndio maana mimi siwezi kuunga mkono kwamba tutoe maji, tutoe mafuta, tutoe vyote hivyo ulivyovitaja. Mimi siwezi kuunga mkono kwa sababu ni vitu ambavyo mimi siamini kwamba vinaweza kutusaidia kupata kuwa connected na Mungu.
Kwani Mungu, ili mtu ampate Mungu, apate msaada wa kimungu, kuna haja kutumia hivyo vitu au lazima vitumie?
Hakuna ulazima. Kwa sababu ukifuatilia hata Yesu alipokuwa akifanya misheni yake hapa duniani, ni kweli kuna baadhi ya maeneo aliweza kutumia vifaa, kama vile kuna wakati alihitaji kumponya kipofu, alitema mate chini akatengeneza tope akampaka kwenye macho, na baadaye yule mtu Lakini hauoni kwamba kila wakati alipotaka kumponya mtu alihitaji vitu hivyo. Sasa theologically unaweza kusema kwamba ule ulikuwa ni ufunuo uliokuja pale. Sasa maisha ya kumtumikia Mungu hayaendi kwa sio kila wakati ufunuo. Sio kila wakati ufunuo. Kuna misingi na kanuni za utumishi. Kwa hiyo hatuwezi kujibana kwenye ufunuo kwamba kila wakati mtu yeye ni revelation, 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 revelation. Hapana. Sasa ndio maana hatuwezi kusema kwamba kila wakati tuwape watu maji, tuwape watu mafuta, tuwape watu vitambaa. Hatuwezi kujibana kwenye engo hiyo, kwa sababu hayo sio msingi mzima wa huduma ya kiroho. Lakini kama ni swala ambalo pengine mtu amesikia, amesemeshwa kabisa, ndio kwamba anaweza kafanya, na hiyo inatokea katika hali fulani ya umaalum, lakini sio maisha kwa ujumla.
Wanaofanya hivi vitu kwa tafsiri yako tuwaite ni wahuni?
Sitaki nitumie moja kwa moja neno hilo wahuni. Kwa sababu hapo ninaweza nikawa pengine nimetoa lugha ambayo sio nzuri, lakini kitu ambacho naweza nikasema katika hilo, nafikiri wanahitaji kujitafakari.
Ili watu wasitumie hivi vitu, kwa sababu ninyi wachungaji, mitume na manabii mmeonekana watu wenye ushawishi sana kwa watu, mnashawishi, mna lugha za ushawishi kwa watu na mnapata watu wengi sana kwa wakati mmoja, na wanaweka imani kwenu. Kitu gani kinachowafanya watu mtazamaji, namuuliza haya maswali ili na wewe uweze kujifunza. Kitu gani kinachopelekea mpaka watu wanavutika sana kwenu? Yaani mara moja tukuta mtu ameanzisha kanisa, mara baada ya miezi miwili mitatu limejaa. Inakuwaje hapo?
Nafikiri kuna vitu vingi. Kuna vitu vingi sana. Sasa mimi nitazungumzia ule upande ambao mimi ninafahamu, japokuwa kuna mambo mengi yanazungumzwa, lakini kitu ambacho mimi ninaamini kinaweza kumsaidia mtu kufikia hapo ni mtu kufundisha neno la Mungu kwa usahihi. Watu siku hizi wanapenda kumfuata mtu ambaye anaweza kuwaonyesha njia. Kufundisha neno la Mungu kwa usahihi, kuwa na maombi ya kina ambayo yanaweza kumfanya mtu awe na mvuto wa kimungu kabisa, ili huo ndio uweze kuwavuta watu. Zaidi ya hapo ndio kusema mtu atatafuta nguvu nyingine ya kumsaidia kukusanya watu hao.
Unawaambia nini mitume na manabii na wachungaji wanaotumia mafuta, maji na kugawa chumvi? Una ujumbe gani kuambia?
Jambo ambalo naweza nikawaambia ambalo ni rahisi zaidi ni wajipambanue kwamba wanatumia mafuta, maji na vitu vingine hivyo kama vifaa vya kiroho kwa lengo lipi. Yaani mtu achukue akijua kwamba unakupa hii au unachukua hii kwa sababu mimi ninataka hivi. Wajipambanue. Wasiwaaminishe watu kwamba hiyo ndio pekee inaweza kuwasaidia, halafu mwisho wa siku wanatumia halafu hawapati matokeo. Kwa sababu mimi nimewahi kusikia baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitumia vifaa hivyo, lakini nafika wakati matatizo yale waliokuwa wanaamini kwamba wanayaondoa, wanakuja kujikuta yale matatizo yamerudi au yameendelea kuwepo. Kwa mfano, labda pengine mfano nisiuseme kwa sababu
Useme kwa manufaa ya mtazamaji wa Mnyasa Media.
mfano huu ningependa nisiuseme kwa sababu ninaamini kwamba kipindi hiki kitaenda mbali sana.
Naomba useme.
Kuna pengine hata huyo ambaye mfano huo unamhusu hata kisikia asingeweza hatajisikia vizuri. Kwa maana hiyo basi
Usimtaje jina, usimtaje jina, usimtaje jina.
sitaweza kusema.
Mtazamaji, mchungaji hataki kusema jambo ambalo inawezekana angelizungumza hapa lingekusaidia sana. Kwa nini mchungaji hataki kusema?
Ni sijataka kusema tu kwa sababu ninaamini pengine kwamba mtu anayehusika na mfano huu anaweza akasikia, ananifahamu.
Kwanza anakufahamu wewe?
Kwa hiyo atakaposikia pengine inaweza ikamshushia heshima na vitu kama hivyo.
Sawa, usimtaje, ongea kwa ufupi. Kilimtokea nini?
Kilichomtokea ndicho hicho ambacho sitaki kusema.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, tunazungumza na mchungaji hapa kuhusiana na swala zima la mitume, manabii na wachungaji wanaotumia mafuta, maji kufanya huduma zao. Yeye anasema wajitafakari.
Na hapo ningependa niweke sawa jambo moja. Unajua katika hizi huduma kuna huduma tano. Kuna huduma, kuna mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Sasa mara nyingi sana watu ambao wanatumia vifaa hivi vya kiroho ni hawa ambao wanaitwa mitume na manabii sana sana. Lakini wainjilisti Walimu na wachungaji mara nyingi hawatumii vifaa hivi. Kwa hiyo tunapozungumza hapa ni vizuri tukapambanua ili kwa sababu
Kwani wachungaji ninyi hiyo vitu hamtumii?
Mimi binafsi situmii, lakini sijasikia mchungaji ambaye anatumia vifaa hivi.
Wewe hutumii. Kwa nini wewe hutumii na wengine wanatumia?
Kwanza mimi ni mchungaji ambaye ninaamini sana katika kufundisha neno la Mungu, na ndio maana huduma yangu mimi ni mchungaji na mwalimu. Kwa hiyo ninaamini sana kwamba mtu anaweza kapata msaada wa kimungu kupitia kumfahamu Mungu. Ndio maana mimi situmii vifaa hivi saidizi.
Wanaouza vitu makanisani, je, serikali nako iingize mkono ichukue kodi?
Mimi sitaki kuizungumzia serikali, lakini nafikiri serikali ina jicho pana, inaweza kuona, lakini pia ina wataalamu ambao wanaweza wakaona ni mahali gani na katika mazingira yake wanaweza kukusanya mapato.
Yamkini ile ni biashara, serikali inaweza kuchelewa ikaweza kukusanya mapato.
Sasa hilo litabaki kuwa ni jambo la kwao, wakiona kwamba wakakusanye kodi kule. Mimi sina cha kufanya kuwazuia au kuwapa go ahead. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo linabaki kwao tu.
Wanaokwenda huko kwa maana ya watu sasa, wale wanaopata huduma, wanaokwenda kufuata huduma, wana ujumbe gani wa kuambia?
Kitu ambacho nataka kuambia ni kwamba kila mtu atafute kumfahamu Mungu kwanza. Unajua Mungu, neno la Mungu linasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Sasa hata kama utaenda kufuata vifaa hivi vya kiroho, kama haujaifahamu kweli, hautapata uhuru. Kwa sababu uhuru wa kiroho unapatikana pale ambapo mtu anaifahamu kwamba hiyo kweli ni ipi na inapatikanaje. Ndio maana nimesema kama utanipa mafuta au maji, hayo maji hayawezi kunisaidia, hata kama utaniaminisha kwamba yatanisaidia, hayatanisaidia kwa umbali mrefu sana, kwa sababu uhuru wa kwanza upo kichwani. Na ndio maana kama uliwahi kucheza michezo hii, kuna wakati ukimchukua kuku, ukamkamata kuku, alafu ukachukua shingo yake ukaikunjia kwenye bawa lake, halafu yule kuku ukamlaza chini, unaweza ukaondoka ukaenda safari ukarudi ukakuta yule kuku bado amelala pale pale, mpaka utakapomshtua. Akishtuka akakuta kumbe alikuwa hajakamatwa, ndio ambapo anaondoka anaendelea na safari zake. Kilichokuwa kimemfanya kae pale kwa muda mrefu ni kwa sababu aliamini kwamba bado ameshikiliwa, ndio maana alibakia pale kwa muda mrefu. Sasa uhuru wa kwanza unaanzia kichwani.
Kuna msemo mmoja watu wanaozungumza wanasema kwamba hata bwana mmoja aliwahi kuzungumza anasema mchungaji akitaka gari kanisani, basi kanisa linawajibika na waumini wa kanisa kuchanga michango wamnunulie gari mchungaji. Lakini huyu mshirika au muumini akitaka gari au akitaka nyumba, akitaka kazi, basi sharti aombewe. Yule bwana alitoa kauli hiyo. Hiyo kauli unaizungumziaje kama mchungaji?
Nafikiri kwanza ni kitu ambacho kipo. Nafikiri alizungumza hivyo baada ya kuona kwamba ndivyo maisha yalivyo.
Maana hili jambo ni ukweli.
Sasa mimi ninaamini kwamba hata wale waumini wanapomchangia mchungaji, mimi ninaamini kwamba ile inakuwa ni hatua ya pili. Inawezekana huwa wanaanza kuomba kwanza, halafu baadaye wanaanza kufanya vitendo.
Akaendelea.
Kwa hiyo
Akaendelea, samahani kidogo mchungaji. Akaendelea akasema, ili ujibu na hili. Akasema basi hata mshiriki akitaka nyumba au gari au kazi, basi naye achangiwe, aombewe. Baada ya kuombewa achangiwe. Na kama hivyo mchungaji naye akitaka gari, nyumba, basi naye apige magoti. Waumini wafanyaje? Wamuombee. Jambo.
Okay, kama ambavyo nilitangulia kusema, ni mimi ninaamini kwamba huenda wale watu kabla hawajaanza kuchanga pengine wanapata nafasi ya kuomba. Kwa sababu unajua huwa tunapoomba siku zote, maombi lengo lake ni kumfanya Mungu ili aweze kuingilia, aweze kuweka nguvu yake ili kuleta matokeo. Ndio maana tunaomba. Kwa hiyo inawezekana wale waumini pengine wanaomba, alafu baada hapo wanachukua hatua ya kuchanga fedha, kwa sababu kitu kinachohitajika ni fedha. Na yale maombi ni maombi ambayo wanaomba au wanaweza kuomba ili yaweze kuwasaidia kupata fedha kwa ajili ya gari ya mchungaji. So hata kwa upande wa shirika, kitu ambacho mimi naweza nikasema ni kwamba kuomba ni sawa, lakini baada ya kuomba hatua gani zinachukuliwa? Hilo ndio jambo ambalo pengine huwa hatufanyi, kwamba tunaishia tu kuwaombea. Nafikiri ni vizuri mshirika anapokuwa anataka gari, pengine kama nilivyosema, aombewe, lakini baada ya kuombewa, kama hajui kabisa njia gani anaweza kazitumia, apewe Njia kwamba sasa hapo inabidi ufanye 1 2 3, kwa sababu ni kweli kwamba sio kila kitu kitapatikana kwa muujiza. Inawezekana labda mtu akapata muujiza kupata kazi, halafu ile fedha anayoipata kutokana na kazi ndio akaiwekeza ili aweze kupata aidha nyumba au gari ambalo analihitaji.
Kuna baadhi ya wachungaji na mitume na manabii wanaonekana wana utajiri wa kutupwa, lakini ndani ya makanisa yao utakuta kuna washirika mle ni maskini kabisa, yaani ni maskini kwa maana kwamba wanashindwa hata kupata mlo kamili, kwa maana wale asubuhi, wale mchana, wale jioni. Utakuta wale watu hawasaidiwi kitu chochote ndani ya makanisa yao. Hili jambo unalizungumzia vipi?
Jambo hilo kwanza ninakiri kwamba jambo hilo linawezekana, inawezekana lipo. Lakini jambo la pili ambalo ninalisema, unajua kumsaidia mtu hiyo nayo ni huruka. Kwa sababu unapozungumzia kwenye masuala ya saikolojia, kuna baadhi ya watu ambao wao kujitoa kwa ajili ya watu wengine ni huruka yao. Lakini kuna watu wengine kujitoa kwa ajili ya watu wengine sio huruka yao kabisa. Kwa hiyo nikikuta watu kama hao wapo kwenye nyumba za ibada au kwenye makanisa wapo ambapo kiongozi pengine ana uwezo mkubwa alafu wala nao waongozi wako na uwezo mdogo, ninaweza nikazungumzia kwa namna hizo mbili kwamba namna ya kwanza inawezekana yule mtu si hana ile huruka ya kutaka kuwainua watu wengine au kuwasaidia watu wengine, lakini pia inawezekana pengine namna alivyopata mali hizo pengine zina masharti yake. Kwa hiyo inabakia kwa hivyo.
Kuna mdau mmoja aliniuliza kwa nini Ukristo, dini ya Kikristo, imani ya Kikristo, kuna makanisa mengi na madhehebu mengi, yaani makanisa yako mengi sana, kuta pale kanisa, pale kanisa, pale kanisa. Aliniuliza kwa nini, na mimi nikuletee kwako mchungaji, nikuulize kwa nini pale kanisa, pale kanisa, kuta makanisa yako mengi na utawala ni tofauti. Kwa nini inakuwa hilo?
Jambo hilo nafikiri sababu zake ni nyingi. Lakini linaweza kuanzia kwenye agizo la Yesu kwamba nendeni ulimwenguni mote mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wake, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha kuishika kweli yote. Sasa inawezekana hiyo ikawa ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ambayo hiyo nafikiri na nguvu zaidi ni namna ile ambavyo watu wanaitwa kwa namna tofauti tofauti. Mimi naweza nikawa nimeitwa kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu, watu wajue neno la Mungu. Na kuna watu maalum ambao Mungu anataka mimi niweze kuwasaidia kiroho. Sasa pale pengine mahali ambapo nimekuwepo siwezi kupata fursa hiyo kwa sababu za sababu nyingi sana, pengine sababu za kimaslahi na vitu kama hivyo. Siwezi kupata fursa ya kufanya kile ambacho Mungu anataka nifanye kwa ajili ya watu wake. Sasa ili hilo liweze kufanyika, ndio kusema inabidi nipate mahali ambapo naweza nikakaa na watu hao ili niweze kuwasaidia kama ambavyo Mungu amekusudia. Nafikiri hiyo ni sababu ya pili ambayo imepelekea kwamba sasa tuko kwenye kipindi ambacho tuna makanisa mengi na ukifuatilia kila wakati mwingine kila kanisa ina utawala wake.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, tunazungumza na mchungaji Herman John. Wewe mwenyewe umemsikia akizungumza kinagobaga juu ya mada ambayo tulileta mbele yako. Ukikutana na hao wachungaji, mitume na manabii wanaotumia mafuta na kugawa kwa waumini wao, utakuwa na ujumbe gani wa kuambia kwa haraka haraka?
Jambo la kwanza nitapenda kujua namna ambavyo walipata hiyo, misingi yake ni ipi. Lakini baada ya kujua hayo, nafikiri naweza nikawashauri kwamba wajikite kwenye kufundisha neno la Mungu kwanza, ili watu waweze kufunguka kwanza kichwani, ili hapo ndipo wanaweza kuwa huru zaidi kuliko kuwapa kitu ambacho ikiisha watahitaji msaada tena.
Kwanza, bila kugawa mafuta na maji na mafuta ya upako, hakuna mambo Mungu anaweza kafanya kwa watu.
Mungu amekuwa akifanya, na ndio maana unaweza kuona hata wakati Yesu alipokuwa hapa duniani kuna watu wengi sana aliwaponya bila kuwapa kitu chochote. Wakati mwingine alitamka neno tu na lile neno lilifanyika uponyaji kwao.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, mada hii bado ipo. Tutaileta tena kipindi kijacho na mtumishi wa Mungu hapa. Tunaishia hapa kwa leo. Kipindi kijacho mtumishi wa Mungu hapa atachambua kinagaubaga. Atakuja na kwa nini hao watu wanafanya hivyo, nini kipo nyuma ya jambo hilo. Atakuja na majibu mengine ya ziada. Leo tumeanzia hapo mvua za rasharasha, mvua za masika zinakuja. Wewe ambaye hujasubscribe channel yetu ya Mnyasa Media, usubscribe ili kipindi kijacho tutakapojadili na mtumishi wa Mungu kuhusu jambo hilo kinagaubaga na kwa undani. Na kipindi hicho ni kuahidi tutamtafuta na mtu ambaye Mtu ambaye aliwahi kupata huduma hizo na nini kilitokea, hasa yule ambaye ulimsema yupo. Bila shaka mchungaji atanisaidia kumleta kwenye kipindi ili mtazamaji aweze kujionea juu ya hilo. Asante sana.
Amen. Asante sana.
Shukrani.